Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye soka la Tanzania upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi ni vidole vitatu juu. Ukiona vidole vitatu basi vinaashiria makombe matatu ambayo wameweza kufanikiwa kuweza kuyachukua msimu huu, ngao ya jamii, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambako wametoka kucheza dhidi ya Coastal Union, ukiweza kushuhudia wakiweza kushinda kwa mikwaju ya penalty na hatimaye kuweza kutoa kombe hilo kubwa kabisa. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu kwamba usajili unaendelea kama kawa, ikiwa tayari ni dirisha limeshaweza kufunguliwa, ukiweza kushuhudia kila mmoja akiweza kutoka huku huyu kwenda kule. Sasa unaambiwa hatimaye kwa siku ya jana usiku Young African wameweza kutambulisha chuma kingine katika mwendelezo wa kuweza kutambulisha vifaa ambavyo tayari Yanga wao wameshaweza kuvikamilisha, yani kuweza kuvirudisha ama kuweza kuvisajili ndani ya kikosi chao cha Young African. Sasa miongoni mwa jina ambao alikuwa akiweza kuzungumzwa sana kwenye sakata la usajili ni jina la mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African, akaenda zake Wekundu wa Msimbazi na hatimaye unaambiwa ameweza kurudi, si mwingine bali ni Super Ben na BM3 Bernard MORRISON. Unafahamu kwamba MORRISON aliweza kumalizana na Wekundu wa Msimbazi kwa mkataba wake kuweza kumalizika, na mwisho wa siku zikaweza kutokea matatizo ya hapa na pale, kila mmoja akiweza kuzungumzia upande wake. MORRISON anadai kwamba Simba wana makosa, lakini Simba wao wanasema kwamba Super Ben ndio ana matatizo kidogo ya kinidhamu, ndio anamfanya waweze kumweka kando. Sasa hatimaye Bernard MORRISON aliweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya Simba na hatimaye jana ameweza kutangazwa rasmi kabisa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Young African, kuweza kupewa mkataba wa miaka miwili kuitumikia Yanga. Kumbuka Bernard MORRISON anakuja kwa mujibu inavyodaiwa kwamba kocha Nasreddine Nabi ndo aliweza kutoa pendekezo la yeye kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African, ikiwa tu ni kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Super Ben ana historia nzuri na mashindano haya kwa sababu hata miongoni mwa magoli ambayo Simba alikuwa nayo kwenye mashindano haya msimu huu ilikuwa ni kwa namna ambavyo Bernard MORRISON aliweza kujitoa, mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana katika zile mechi za awali kabisa za klabu bingwa barani Afrika. Hata mechi ya mwisho anacheza kutoka Tanzania kuelekea kwenda South Africa kucheza dhidi ya Rwanda, ambako safari yao ya kombe la shirikisho iliishia hapo. Bernard MORRISON alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuhusika katika ushindi ambao Simba aliweza kuupata akiwa Tanzania. Sasa MORRISON ameweza kufunguka baada ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hiko cha mabingwa wa kihistoria. Na nukuu kile ambacho Alichokisema Super Ben anasema kwamba ukweli nimefarijika maradufu sana kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Nilikuwa Simba lakini moyo wangu ulikuwa bado unaishi ndani ya kikosi cha Young African. Yanga ni watu wakarimu, Yanga ni watu wenye upendo. Ninajutia kile ambacho nilichoweza kuwafanyia msimu uliopita, lakini ninaomba samahani kwa kila mwana Yanga kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Sasa Bwana Haji Sunday Manara yeye akaja kaandika kwa Andika hivi, karibu kwa wananchi Super Ben, sasa umemaliza masomo, karibu kwenye ajira. Unaona bana, kwa hiyo kule ni kama vile alikuwa kama kwenye masomo anajifunza, ama sijaelewa kauli ya Bwana Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hapa ndio amekuja kupata ajira yenyewe, kwamba huku ndio kuja kupata mishahara na nini. Kwa hiyo hicho ndio ambacho amekiandika Bwana Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.